اليسرى وقعد عليها ونصب الأخرى، فإذا كانت السجدة التي فيها
Idha kana sajdatu,
فإذا كانت السجدة التي فيها تسليم أخرج رجله اليسرى وجلس متوركا على شقه الأيسر وقعد على مقعدته. رواه البخاري.
Sunna ya sita ukifanya ni thawabu, kiacha swala yako inakubaliwa. Al-iftirash fi at-tashahhud al-awwal والتورك fi at-tashahhud al-akhir. Iftirash, kuikalia mguu wa kulia au kuikalia mguu wa kusoto, kuikalia mguu wa kusoto ndio al-iftirash kwenye tahiyatu ya kwanza. Kama ni sala iko na ruku, iko na rakaa 4 au 3. Watawarruku fi tashahhud al-akhir, na kukalia makalio yako, yani makalio yako kuwa kwenye ardhi kwenye rakaa ya mwisho. Ya hadithi Abi Humaid, shahidi hadithi Abi Humaid, thumma thana rijlahu al-yusra wa qa'ada 'alayha, kisha akausimamisha mguu wake wa kusoto au akautandika, lakini unaelekea vidole vielekea kibla, akaukalia. Wanasaba al-ukhra, akisha mwingine ndio ukafika unasimama. Fa idha kanat as-sajda, fa idha kanat as-sajda allati fiha at-taslim akhraja rijlahu al-yusra wa jalasa mutawarrika. Lakini ile tahiyatu ya mwisho mguu wako wa kushoto utoe. Ya kwanza umeuikalia, ya pili utoe, kisha makalio yako yafike chini, makalio yako yafike chini. Rawahu al-Bukhari. Na huyu mguu ukiutoa, je, vidole vinaelekea kibla au inawezekana visielekee kibla? Kuna mtu mmoja amenipaga faida, akaniambia pako sifa tatu. Yaani mtu anazungumzia mguu gani? Mguu wa kulia. Kikaa mguu wako wa kushoto ukautoa, makalio yako yakaikaa kwenye ardhi, mguu wa kulia uelekee kibla. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ile pia inawezekana usielekee kibla. Akaniambia kwa sifa ya tatu, mguu wa kusoto uupandie mguu wa kulia. Lakini hii sijaona dalili. Nimeomba dalili hajanipa. Lakini sifa mbili ndio nimeshapata dalili baada ya utafiti. Ima vidole vielekee kibla au utandike mguu. Sasa wako sifa ya tatu, eti unachukua mguu wa kushoto unafika unaweka juu ya mguu wa kulia. Huu mguu wa kushoto unaukogota mpaka kwenye mguu wa kulia, lakini hii sijaona dalili. Nikiiona nitakwambia. Sawa, rawahu al-Bukhari. Endelea.